ناديت وقلبي منكسر يا رب العزة خذ بيدي، يا حي ويا قيوم ومن ينجي المهموم من الشدد. الله الله. خذني بالعفو وعافية وجميل الستر إلى الأبد، يسر أمري يا مقتدر واجبر كسري وأزل شددي. الله الله. ضاقت بالأرض بما رحبت فسواك غياثي لم أجدي، طهر يا رب بواطننا وظواهرنا من كل ردي. الله الله. هون سكرات الموت إذا أخرجت الروح من الجسد، يا مالك يوم الدين ويا من عز وجل عن الولد.
إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Tayyib. Ndugu zangu Waislamu, mimi kabla ya kuzungumza lolote naanza kuwazindueni ambao waliohudhuria muhadhara huu. Haya yanafanyika, msioni ajabu kwa haya yanafanyika, yalitangulia tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa Mtume anapowatolea Waislamu mawaidha ya kuwanufaisha, wanaikaa makafiri kule nje ya msikiti, wanaambizana kwamba fanyeni zogo ili wasisikii maneno ya Mtume, huenda sauti zenu zitakuwa za hali ya juu mkashinda. Tizameni sisi katika muhadhara kuwaelimisha Waislamu, tuko katika uwanja wetu, hatukuingia katika nyumba yao. Pilipili iko shamba inakuwasha vipi? Sikilizeni vile Qur'ani inaeleza. Sikila vile Mwenyezi Mungu anakufahamisheni katika Qur'an. Wako wengi wameshatoka kule nje, wengine masikio yako kule, wanasemaje? La tasma'u lihadha alquran walghau fihi la'allakum taghlibun. Msisikilize hii Qur'ani ya Mtume, fanyeni zogo ili Sauti zenu zitapindukia. Tizameni sasa, wao wako kule, tumeona tangu vile tunawaona wanakuja kufanya maandamano, wanakuja kufanyia muhadhara na wao fasi tuko. Waislamu kuweni macho, msileti fujo. Hizi ni mbinu za uvurugaji, hizi ni mbinu za kuvuruga. Shughulikeni na yenu, msishughuliki na yale. Muhadhara wetu wa leo umelenga Shia, kundi la Shia. Ili neno Ashia limefasiriwa au limepokelewa ndani ya Qur'ani, limepokelewa fasi kwa maana ya umoja na likaja mara nyingi katika maana ya wingi. Qur'ani ndiyo munjidi kubwa, kamusi kubwa ya kufasiri maneno ya Kiarabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika surati Safat, anasema walaqad nadana nuhun falani'mal mujibun fanajainahu wa ahlahu minal karbi alazim waja'alna dhurriyyatahu humul baqin watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi almuhsinin thumma aghraqna al-akharin wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Hapa Mungu ameleta visa vya manabii katika surati Safat. Anasema alituomba Mtume Nuhi, wala kad nadana, alitupigia kelele Mtume Nuhi alipowalingania watu wake miaka 1000 kutoa 50, wakatakabur katika ardhi kama zilivyoeleza aya katika kisa, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dua yake ni katika surati al-Qamar, inni maghlubun fantasir, mimi nimeshindwa, Mola wangu ni nusuru. Ndio Mungu anatupa habari hapa kwamba Qur'an ufasiriwa, ujifasiri wenyewe kwa wenyewe. Alituita Nuhi na sisi ni wenye kujibu wazuri sana, tukamuokoa yeye kutokana na shida aliyokuwa nayo kubwa. Tukawacha watoto wa Nabii Nuhi ndio wabaki, wale walikuwa katika ile jahazi wakazaa kizazi cha baada ya Mtume Nuhi. Ndio maana wanamuita baba wa viumbe wa pili. Naam, anasemaje? Kisha tukamachia utajo mwema katika watu wa baada yake. Hakika amani hiyo juu ya Mtume Nuh, yeye ni katika waja wetu wazuri. Kisha Mungu anasema kwamba baada ya hapo tukawagharikisha wengine wale wabaya katika kaumu Nuh, akiwemo mwanaye ambaye alikuwa mkafiri. Kisha ndio anasema na hakika katika kundi lenye kufata mwendo wa huyo Mtume Nuh ni mwanaye ni Mtume Ibrahim. Kwa hivyo Mungu akasema Nabii Ibrahim ni kundi la Mtume Nuh kwa sababu ye anafata mwendo wa Nabii Ibrahim, ni Nabii Nuh ni mtume kama yeye. Likaja hilo neno. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani ni muujiza wa Islam, akamtanabaisha mtume na watu watatokea watagawa dini na wajiite Shia. Qur'ani muujiza.
Ya Hussein, Ya Hussein, Ya Hussein.
Hii aya iliteremka kabla hawa mashia hawajapatikana. Tazameni Qur'an. Anasemaje Mwenyezi Mungu? Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay'in innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Ewe mtume, hakika wale watefariki dini yao wakajifanya makundi makundi, Shia jamu Shia, kundi moja linaitwa Shia, mengi yanaitwa Shia. Wale watefariki dini wakajifanya makundi makundi, aya iliteremka mbele. Mbona wenyewe walipokuja wakujiita jina lingine wakajiita lile lile? Hawawezi kukhalifu Qur'ani. Qur'ani ni muujiza. Mna mambo mengi katika Qur'ani yalitokea yakatajwa kabla yajatokea, yalipotokea yakapata ule ule mkondo.
Mambo mengi Waislamu, muda ututoshi. Naeleza kama mambo mawili tu muone muujiza wa Qur'an. Mmoja ni hilo Mungu sema wale watafariki dini wakawa makundi makundi, we bwana mtume si pamoja na wao. Kisha akasemaje? Mambo yao yako kwa Mwenyezi Mungu. Kisha Mwenyezi Mungu atawaambia yale waliokuwa wakiyatenda. Unaona Sheikh? Jambo lingine la pili limo ndani ya Qur'ani, karibu sana, naenda haraka haraka kidogo. Ni jambo gani? Huyu ndugu wa baba wa bwana mtume, bwana Abu Lahabi laanatullahi alaihi, huyu ndugu wa baba wa bwana mtume, huyu ndio aliyempiga mtume mawe wakati mtume kwa analingania la ilaha illa Allah, anamfuata nyuma na akisema semeni la ilaha, anampiga mawe kwamba msiseme hayo maneno, mpaka hata makafiri wakaona ajabu, wakasema namna gani huyu, mbona huyu anaenda anasema na anampiga mawe? Wakasema yule ni mtume na huyu ni ndugu wa baba yake, anakataza asilingania. Sema sasa anamtaka nini? Si amwache, anampiga mtu mawe kwa mambo yake. Kwa hivyo alikuwa ni mweupe sana usoni, ana nuru, Abu Lahab. Sasa yeye jina lake la kupangwa alikuwa anaitwa Abdul Uzza, mja wa sanamu. Sasa huyu baadaye atakuja ukengeuka, afanye cha ukafiri, aidiwe adhabu. Haiwezekani Mwenyezi Mungu amuite tabbat yada Abul Uzza. Mungu atakuwa amekiri kwamba sanamu ndio lilimuumba la Uzza. Hiyo ingekuwa ni hatari, ingeteremka hii aya kwa kumwacha jina la Abdul Uzza. Alafu mtu akiwa na weupe usoni, Waarabu wanamuita Dhunur, mwenye nuru. Hili jina kama wangempanga mwenye nuru, ingelikuwa ni hatari Mungu aseme kwamba tabbat yada nur, kwa sababu nuru ni Mwenyezi Mungu, nuru ni haki, haingekuwa sawa. Sasa wakampanga jina sio la kawaida, mwenye nuru usoni akaita Abu Lahabi, mwenye ulimi wa moto. Wakawa wanampa yeye ndio lakabu yake, mwenye ulimi wa moto, mwenye ulimi wa moto. Ilipo.